Tumemaliza kwa matokeo yasiyo ya kufurahisha ama matokeo yasiyo ya kuridhisha, matokeo ya kuumiza, lakini hatuna budi kuyapokea kwa sababu ni matokeo ya timu ya mpira na ni matokeo unapocheza na timu kubwa mithili ya Al Ahly. Hayakuwa aina ya matokeo ambayo tulijipanga nayo ama tuliyatarajia. Kwa namna ambavyo tumefanya maandalizi na namna ambavyo tulikuwa tuko sawasawa kwenye idara zote, tuliamini ya kwamba leo tunakwenda kumfanya vibaya Al Ahly. Kila kitu kilikuwa kiko upande wetu, maandalizi babu kubwa alifanyika, lakini kwa bahati mbaya sana kosa moja ambalo tulilifanya wakaweza kutuadhibu na wao kupata bao moja. Ni katika siku ambayo tumepoteza mchezo Simba Sports Club tukiwa bora kweli kweli. Tumetawala sehemu kubwa ya mchezo, tulikuwa na ubora kwa dakika zote 90. Ni sisi ambao tumemiliki mpira kwa dakika nyingi, ni sisi ambao tumefika kwa mpinzani mara nyingi zaidi, ni sisi ambao ndo tulikuwa na hatari zaidi kwenye lango la mpinzani, na ni sisi ambao tumetengeneza nafasi nyingi kweli kweli katika mchezo wa leo. Lakini ni sisi ndo ambao tumepoteza nafasi nyingi katika mchezo wa leo. Kazi ya mwalimu ni kuwafundisha wachezaji kutengeneza nafasi. Kitu hicho kimefanyika kwa asilimia kubwa, zaidi ya nafasi 10 zimetengenezwa katika mchezo wa leo, lakini kwa bahati mbaya nafasi zote ambazo zimetengenezwa hatukuweza kutumia hata nafasi moja. Maanake ni kwamba hatukuwa vizuri katika eneo la ushambuliaji. Yote kwa yote ni matokeo mabaya, tena mabaya sana, lakini si matokeo ambayo sisi yanatunyima usingizi ama sisi yanatukatisha tamaa. Kama Simba tunachoamini ya kwamba we still have a chance katika mechi ya marudiano, na ujasiri huu wa kusema kwamba tunao nafasi katika mechi ya marudiano ni kutokana na ubora tuliokuwa nao katika mchezo wa leo. Kwa hiyo tunaamini ya kwamba katika mechi ya marudiano yatakwenda kurekebisha sehemu kubwa ya makosa ambayo tumeyafanya ili tuwe bora zaidi. Na eneo pekee ambalo tunakwenda kulifanyia kazi ni eneo la ushambuliaji, ambapo tunaamini Mwalimu Benchikha atakuwa na zaidi ya siku 5 hapo ya kufanya marekebisho katika eneo hilo, ili katika mechi ya marudiano kila nafasi ambayo tunaipata tuweze kuitumia. Sisi kama Simba tunaamini ya dhati ya kwamba bado tunayo nafasi ya kusonga mbele, pamoja na kupoteza leo, lakini hatujakata tamaa. Bado tunaendelea na vita, tunaendelea na mapambano. Al Ahly huyu anafungika popote pale. Tumekosa kumfunga nyumbani kwetu Benjamin Mkapa, lakini tunaamini tukiweza kwenda kukoma naye vilivyo pale Cairo. Na pale Cairo sisi hatuna ugeni napo. Kwenye michuano ya African Football League tuliweza kupata bao pale, wakachomoa wao, ngoma ikawa sare. Kwa hiyo tunao uwezo katika mechi ya tarehe 5, mechi ya marudiano, tukaenda pale Cairo tukasimamisha shilingi na mnyama akapata matokeo.
Hofu imeanza kutawala kwa nyuso za mashabiki wa Simba wakihofia pengine labda ikawa ina ugumu kwenda kupindua meza katika dimba la ugenini. Ahadi ni ipi kwa tukiona leo walikuwa wanautaka haswa mchezo na wamejitokeza kwa wingi sana, semaje?
Yes, ugumu upo wa kupindua matokeo kwa sababu hapo namzungumzia Al Ahly. Na Simba hatujawahi kupoteza robo finali nyumbani kwetu Benjamin Mkapa. Ndio maana unaona watu wanakuwa na hofu. Lakini hii ndio Simba bora ambao sisi tumekuwa nayo kwa kipindi cha miaka hivi karibuni. Na ndio maana tunasema ya kwamba hii ngoma bado haijamalizika. Tunakwenda Cairo kwenda kuhangaika nao. Yes, makosa ambayo tumeyafanya tunakwenda kuyafanyia kazi. Na ukiangalia katika mchezo wa leo mpinzani wetu amepata nafasi moja na ameweza kunufaika nao nafasi hiyo hiyo. Sisi tumepata nafasi nyingi, hatukuweza kutumia nafasi. Maana yake kazi kubwa hapa iliyobaki ni kwenda kufanya maboresho, ni kwa namna gani tunaweza kutumia nafasi kama hizo. Ndio maana nasema kwamba imani yetu bado ni kubwa ya kwamba nafasi ya kufanya vizuri tunayo. Tunaondoka hapa Dar es Salaam tunakwenda Cairo. Tunakwenda Cairo tukiamini ya kwamba lolote linawezekana, aidha sisi ama wao, lakini hii vita bado mbichi kweli kweli.
Sawa tu.
Msemaji, pengine tumeona National Ahly wameweza kuja hapa na baadhi ya mashabiki wao, pengine kuna utaratibu wote ambao Simba mtauandaa kuelekea Cairo na mashabiki pengine?
Yeah, Tumetangaza tangu wiki iliyopita na mashabiki kadhaa wamejitokeza na kulipia kwa ajili ya kwenda katika mchezo huo. Kwa hiyo tutaondoka hapa na baadhi ya mashabiki, lakini kule kule Cairo wapo Watanzania wengi ambao ni mashabiki wa Simba. Tunataraji kwenda kuungana nao kwa ajili ya kuisapoti Simba yao.
Ndio. Tumezungumzia nafasi ambazo Simba Sports kwa leo imetengeneza takriban nafasi 10 na mpinzani ametengeneza moja, lakini ameitumia vizuri. Shida ni nini? Wapo wanaizungumzia pengine mbinu ya mwalimu Benchikha siku ya leo ya kuanzisha namba 9 ambayo si zoefu Sadio Kanouté tumemwona leo, pengine ikawa sababu ya kupoteza mchezo huu na kutomalizia vizuri nafasi.
Nani ameanza, nani amepangwa, nani amecheza nafasi gani, inabaki kuwa ni kazi ya mwalimu Benchikha. Sisi tuna imani na mwalimu Benchikha, hata akiamua Ayubu Lakred acheze mshambuliaji, ni yeye mwalimu ndiye ambaye amejiridhisha kwamba hiyo nafasi inamfaa Ayubu kwa siku husika. Tunaheshimu ambacho mwalimu anakifanya na tunamsapoti kile ambacho mwalimu anakifanya, na hilo wala halikuwa nafasi kwenye football. Kufunga goli ni final product, lakini kuna kazi kubwa ambayo inafanyika hapa, ambayo inafanyika zaidi katika uwanja wa mazoezi, nayo ni kutengeneza nafasi. Leo tumeona nafasi nyingi zimetengenezwa. Kilichokosekana ni namna ya kutumia nafasi hizo ili mnyama aweze kunufaika. Kwa hiyo nani kacheza namba 9, nani kacheza namba ngapi, yote inakuwa haina tija kwa sababu malengo yamefanikiwa ya kutawala mchezo, ya kutengeneza nafasi. Kutumia nafasi ndiyo kitu pekee ambacho kimekosekana hii leo.
Ahmed, kuelekea mchezo huu kulikuwa kunaimbwa wimbo wa uzalendo kwa timu zote mbili. Tumeona baadhi ya viongozi wa Young Africans katika leo. Vipi tutarajie wewe ama viongozi wa Simba wakiwepo kutazama mchezo wa kesho?
Ni utashi wa mtu, ni muda wa mtu. Kwa hiyo yoyote ambaye ataamua kuja katika mchezo wa kesho ni matakwa yake binafsi, alazimishwi na mtu wala hakuna ulazima wowote, yani ni yeye mwenyewe na matakwa. Bana, mimi nataka nikaangalie mechi fulani, ni ruksa.
Wewe utakuwepo?
Mimi sitokuwepo.
Kwa nini wakati mheshimiwa akasema uzalendo mbele bwana, jambo la kitaifa?
Ninatarajia Mungu akitujalia kesho tutasafirisha maiti za mashabiki wetu ambao wamefariki kwenye ajali.
Ndio. Poleni.
Kwa hiyo tunafanya mipango hapa kesho tuweze kusafiri na miili kwenda kuzika Mbeya. Kwa hiyo nitakuwa kwenye jukumu hilo zaidi.
Nasemaje? Kama msemaji yako ya usemaji, hamasa kubwa, uwanja umejaa, lakini sasa kesho nasafirisha mazishi na leo mmefungwa. Labda kama msemaji wana nini wakati kama huu ambao Simba mnapoteza, mnajisikiaje kwa upande wako pamoja na mashabiki ambao mnaumia zaidi hata zaidi ya wachezaji?
Ukipoteza mchezo unaumia, haijalishi ni msemaji, haijalishi ni shabiki, haijalishi ni nani. Matokeo ya kufungwa yanamuumiza kila mtu mwenye akili timamu. Kwa hiyo tunachoamini ya kwamba sote tumeumia kama mashabiki wa Simba, tena tumeumia sana kwa sababu tumepoteza mchezo ambao ulikuwa mkononi mwetu, na sisi kama mashabiki tumetimiza wajibu wetu kwa maana ya kuja uwanjani. Uwanja umekuwa full house na ndio malengo ambayo tulikusudia. Sasa kupoteza mchezo katika siku ambayo mashabiki wamejaa inakuwa inaumiza zaidi. Lakini inaumiza zaidi kuona kwamba kuna wenzetu ambao walikuwa wanakuja kuipambania Simba, bahati mbaya wakapata mtihani njiani. Kwa hiyo kwa wale ambao kwa mfano walikuwa hospitali walitarajia kuona timu yangu inakwenda kunipa faraja baadaye jioni na vidonda ama majeraha ambayo nimepata yanaweza akapata nafuu. Kwa hiyo anaumia mara mbili kwamba nimeumia kwa maana ya majeraha na bado timu yangu haijapata matokeo. Lakini yote kwa yote inabaki kuwa ni matokeo ya mpira wa miguu. Lazima ukubali faida na hasara zake, na hasara zake ni kama hizi za kupoteza. Lakini muhimu, baada ya kupoteza unafanya kitu gani? Hii sio mechi ya mwisho kwenye hatua hii ya robo finali. Bado tunayo mechi nyingine, dakika 90 nyingine, ambazo hizo sisi Simba Sports Club tunaamini ya kwamba tunaweza kufanya vizuri. Sisi ndio ile timu ya maajabu. Sisi ndio ile timu ambayo inaweza kufanya yasiyotarajiwa. Sisi ndio ile timu ambayo tunaweza kufanya yale ambayo binadamu wa kawaida hafikirii kuyafanya. Sisi ndio ile timu ambayo huwaga hatukati tamaa mpaka tone la mwisho. Sisi ndio ile timu ambayo tunabadilika nyakati yeyote ile, na ndio maana nasema kwamba hii ngoma bado mbichi. Sisi Simba Sports Club, hii ngoma bado haijakwisha kabisa. Tumeshafanya maajabu makubwa katika mpira wa Afrika hii na Tunakwenda kufanya maajabu mengine tena katika mpira wa Afrika hii insha Allah.
Kwa hiyo unapingana nao vikali wale ambao